E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents. Nipo maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Wizi, ujambazi, uongo na utapeli wa kimahusiano hapa tunaufanyia tafiti na tunajaribu kukomesha. Niko na my brother, of course ni mtu ambaye tunawasiliana kwa muda mrefu sasa. Yeye ni mhangaikaji kule mgodini Namungo katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Amekuwa ni mtu ambaye ananielezea matatizo yake mbalimbali ya kimahusiano na nikamwambia one day brother tutakutana. Mungu si Athumani. Jana akanitafuta akaniambia brother, kesho nakuja kwenye maabara ya mahusiano na shemeji yako, na naona amekuja wote hapo. Usishangae shemeji amenuna. Kikubwa hapendi hiki kinachoendelea hapa, lakini kwa kuwa mpenzi wake ameamua, sisi hatuna budi kufanya. Na hapa nipo na stopwatch. Ehe, unajua maabara stopwatch ni kitu cha muhimu brother. Kama Fresh, karibu tena.
Naam, kama kawa. Safi, mishe vipi?
Sawa, nakupatia dakika moja ya kueleza tatizo ni nini kati yako wewe na mpenzi wako. Dakika moja, naanzisha stopwatch.
Na asante sana. Nashukuru huyu ni mke wangu, pia ni mpenzi wangu.
Ndio, ndio,
Nimekutana naye toka 2023, tumeanzisha mahusiano.
ndio,
Kipindi hicho nilitoka huku nisafiri kwenda mkoani Bukoba.
ndio, ndio,
Nikakutana naye, nilimpenda pia, nilimwona mzuri, mcheshi, mkarimu pia.
ndio.
Na hivyo mimi sikuwa na budi kwenda kujitambulisha kwao na kueleza na kufuata taratibu zote kwamba mimi huyu nahitaji kumuoa.
Kwa hiyo ulitoka mjini ulienda kijijini ukamkuta kule na ukavutiwa naye.
Ndio. Nikavutiwa naye sana na nilihitaji kumuoa na upendo wa dhati sana kwake, naona.
Ndio, ndio.
Na nilihitaji kumuoa lakini nishafanya taratibu zote lakini bado ndio anatambulika kwao.
Kwa hiyo unatambulika kwao na yeye anatambulika kwenu.
Of course anatambulika kwetu, unaona.
Ndio.
Tunaishi pamoja pia.
Wapi?
Tunaishi maeneo ya Kigamboni.
Kigamboni.
Tumepanga ndio.
Kwa hiyo ulimchukua mkoa wa Kagera wilaya ya Bukoba ukamleta Dar es Salaam Kigamboni.
Ndio. Ndio nimemleta tuishi naye kwa pamoja kwa sababu as a family, unaona.
Ndio, ndio,
Yaani tuishi kama mke na mume kwa sababu nampenda na nyumbani kwao wanajua, nyumbani kwetu wanajua.
ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini hili nimekuja katika maabara hii ya mahusiano.
Mm,
Kuna kitu kimenileta hapa.
ndio.
Mimi mke wangu nahisi ananicheat. Unaona?
Kwa muda gani sasa unahisi
Ni kama miezi 3.
anakuchiti kwa miezi 3?
Ndio nahisi kwa sababu basi sijapata uvumbuzi kamili. Ndio hapa nimekuja naye hapa leo ili anithibitishie, nipate uthibitisho kuwa kama ananicheat kila mtu aende na njia yake, kwa sababu nimechoka, inauma.
Mm, mm, mm,
Mimi huyu namhudumia kwa kila kitu toka nimemtoa kijijini kule, si unajua mimi napambana kule katika migodi na mimi mishe zangu nafanya kule maeneo ya Lindi, sehemu moja naita machimbo fulani, moja naita Namungo pale, ndio mimi hapo nafanya mishe zangu na nini za migodi pale, unaona.
mm. Ndio, ndio uliniambia. Mm,
Lakini wife anakaa Kigamboni kule. Kwa hiyo nikitoka nikipata time nini nakuja Kigamboni na familia tunakaa nini.
ndio. Mm,
Lakini mimi nikirudi naambiwa na sometimes napigiwa simu niko kazini, naambiwa oa huyu kuna tatizo hapa.
mm, mm. Dakika moja imeisha, ila na kuongezea dakika ingine ya kuendelea kuelezea. Ngoja dada, ngoja, muda wako bado. Lakini katika hiyo dakika ingine ambayo nakuongezea, kwa wakati tunaongea katika maelezo yako kwa mara ya kwanza kabla ya kuwasha kamera, uliniambia pia ana ujauzito wa miezi 2.
Yeah, of course anao.
Sasa ana ujauzito wa miezi 2 afu bado unahisi anakuchiti, lakini unawakika kwamba ujauzito ni wa kwako, si ndio?
Ndio. Of course na uhakika ndio. Na hapa na hilo swala pia nahitaji anithibitishie kama ni wa kwangu au la, kwa sababu hapa tayari matumaini sina, kwa sababu napigiwa simu always naambiwa mke wako anakucheat, mke wako anakufanyia vitu fulani fulani, na watu wangu pia wa karibu na watu wengine ambao mimi naheshimiana nao, unaona, wananiambia moja, subiri dada, mimi ndo naongea, subiri subiri,
Ni wa kwako. Mm, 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 mm. Na hao watu na ngoja dada, ngoja. Ngoja dada, ana muda wake bado. Na hao watu ni unawaamini na unaheshimiana nao.
naamini na naheshimiana nao kabisa yani.
Mm,
Wananiambia mke wako anakucheat, umeelewa, hana tabia nzuri, usiku anatoka, sometimes anaingiza mpaka mabwana ndani.
mm, mm, mm,
Mimi nyumba yangu, nyumba nayolipia rent mimi nalipia, hakuna kitu ambacho anakosa, si unajua mimi namlipia kila kitu.
mm, mm, mm,
Wazazi wake wakihitaji hela yoyote labda say ya nini sijui na nini, namtumia, unaelewa.
mm. Da.
Mimi napambana huko, yaani napambana ili na kosa kosa na vifusi miduara kule ili apate yeye, afu leo hii anakuja kufanyia vitu kama hivyo, unaelewa.
Mm. Kwenye migodi huko na vifusi. Mm.
Yaani niko hapa leo ijulikane mbivu na mbichi. Kama ananichiti, kila mtu apite njia yake. Unaelewa? Kwa sababu inauma. Mimi siwezekani naenda napambana kule na force. Mimi mwenyewe bado nategemewa na wazazi wangu, si unajua?
Ndio.
Afu then mimi na mtu namtegemea nampenda afu anifanyie vitu kama hivyo.
Lakini yeye mwenyewe before kuja maabara ya mahusiano umeshawahi kumuuliza labda hayo mambo na alikupa majibu gani?
Of course ndio nilimuuliza, lakini hakurespond vizuri. Kila nikimuuliza animind. Anaona kama vile namfuatilia sana, yani kama yani na yani kama vile yani sijui, yani anaona kama mimi basi yani kama simpendi tena, yani anaona kama vile namhashi sana, yani unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi leo nataka nifahamu na anipe uthibitisho. Nimekuja maabara hii, nipe uthibitisho kama unanichiti au yani nijue kama unanichiti au la. Na kama unanichiti, yani kama nikijua unanichiti, kila mtu.
Sikia brother, kitu cha kwanza ni kushauri.
Naam.
Hasira sio kitu kizuri. Na hapa ni maabara. Maabara yoyote, nisikilize brother.
Sawa kaka, lakini
Maabara yoyote inakuwa na taratibu zake. Na hapa pia maabara ya mahusiano tuna taratibu zetu.
sawa.
Sijui umenipata?
Sawa kaka.
Kupigana haturuhusu. Don't fight in the laboratory.
Sawa kaka.
Umeona?
Ndio.
Yaani kama laboratory rules hapa pia tuna taratibu zetu. Swali la mwisho kwako pia, naona muda wako pia mwingine umeisha, lakini nijibu hili.
Sawa.
Wewe unafanya harakati zako Ruangwa.
Ndio.
Shemeji anaishi Kigamboni.
Yeah.
Uwaga unawezaje kumanage muda hapa Ruangwa na Dar es Salaam?
Of course sawa, hilo ni kitu muhimu sana. Mimi nikitoka nyumbani pale Kigamboni, unaona. Nikienda zangu mishe zangu huko Ruangwa pale kwenye machimbo napiga zangu ishu ishu pale, yani haizidi sana miezi miwili.
Unakaa miezi miwili.
Miezi miwili ndio.
Ndio.
Yaani hiyo haizidi sana, haijai kuzidi. Narudi mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu.
Unakuja kupumzika.
Nakuja kupumzika na familia. Na familia. Na mke wangu naishi vizuri tu, lakini ndani ya miezi mitatu hii yani namuona amebadilika kabisa. Unaona kabisa huyu sio ambaye namjua, mpenzi wangu ambaye namjua kila siku. Huyu sio Eliza anayemjua. Unaona?
Eliza. Basi
Anaambia ukweli leo, atueleze ukweli leo, atueleze kila kitu yani.
Basi brother, mimi nadhani hiki kitu atasema. Na kwanza nikupe pole, maana kuna watu wengi mamia wa Tanzania wanadhaniaga hiki kitu tunachofanya ni maigizo, labda ni vitu vya kudhania.
Yeah. Naam.
Sijui umenipata?
Kweli kama.
Ehe. Ngoja dada, usiwe na wasiwasi. Sijasema kwamba wewe ni anayosema huyu kwamba umefanya, hapana. Nilichokuwa najaribu tu ni kumweka awe sawa ili jambo tulizungumze, mwisho wa siku tupate majibu mwafaka.
Yeah.
Hivyo brother, naomba umpatie mic dada hapa. Naomba upokee mic dada yangu. Naomba upokee mic. Yaani hata usikasirike, usivimbe. Kama wewe una makosa, basi hapa itathibitika. Wala hatumuonei mtu. Hapa hatumuonei mtu. Tunafanya testi zetu, mwisho wa siku kama wewe umenyooka na majibu yatanyooka. Sijui umenielewa dadangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuombe kwenye maelezo yako jitahidi kutupa data za ukweli. Ukidanganya tu utaona unaanza kujichanganya. Sasa sijui unaweza kuweka mic mdomoni, samahani. Sawa. Brother ametoa shutuma zake kama alivyoelezea na nadhani umemsikia vizuri, si ndio? Nijibu basi kwa mdomo.
Ya, nimemsikia.
Umemsikia?
Yeah.
Sawa. Nakupatia dakika 2 na wewe ya kujibu shutuma zake ambazo yeye amezisema. Ujieleze tu vile ambavyo unaweza. Karibu.
Kwanza kabisa kuhusu hilo swala la namchiti sijui nini, hayo maelezo yote ni ya uongo kakaangu.
Uongo. Ah, blaza.
Uongo.
Blaza, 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 nakuheshimu blaza. Mbona nilikupatia muda wako uongee? Wewe sasa hivi naomba tu utulie, tumpe nafasi na yeye aongee. Mwisho wa siku tunatafuta majibu. Dada, endelea.
Ni uongo kabisa, hamna cha ukweli hata kimoja kakaangu. Mimi ananiacha kwanza, anaondoka kazini, ananiacha hiyo miezi miwili ni uongo. Ananiacha miezi 4, saa nyingine hata 5, ananiacha nakaa mwenyewe.
Anakaa huko.
Yaani mpaka nasahau sura yake ipoje.
Da.
Anakaa huko.
Na blaza, wewe tulia blaza, jambo si umelileta hapa.
Akija anaanza anasikiliza maneno ya watu mitaani. Anachukua maneno ya watu ndo haya anakuja kuja kunichafua mimi hapa. Kiukweli kakaangu, maisha nayoishi pale naishi yani hivyo, naishi mimi yani hivyo, yani naishi Yani mimi kama mimi kiufupi.
Wewe kama wewe. Una shobo na mtu.
Sina shobo na mtu. Yani na hata yani majirani nini pale naishi nao vizuri kiukweli. Sijajua na maneno sijajua katoa kwa nani.
Yaani mpaka anakuja kuyaleta hapa ofisini.
Bro, mimi sio
Sijajua yani.
Blaza, blaza unanikosea, blaza, unanikosea. Ana nafasi, ana muda wake wa kuendelea kujieleza. Kwa hiyo unapotustop kila muda, ili jambo halitoisha brother. Wewe hebu kulu, sikiliza maelezo yake. Kupitia maelezo yake unasema atajichanganya na wewe utapata point of doubt. Tulia. Dada, wewe endelea kuongea, muda wako unaendelea.
Mimi sijawahi kuingiza mwanaume pale nyumbani.
Ndio.
Mwanaume wangu ni mmoja tu ndio ambaye ni yeye. Ingawa yani kuna mistake zinatokea, unakuta mara nyingine sina pesa matumizi, hanitumii. Hayo wanasema ananitunza, hamna pesa. Mara nyingine nakaa mwezi mzima hajanitumia pesa ya matumizi.
Hatoi pesa.
Ndio, yani na fight mwenyewe. Kufight kwangu kuna vibiashara vyangu vidogo vidogo ambavyo huwa navifanya.
Kama biashara gani?
Huwa nafanya, kuna huwa nauza kiduka kidogo kidogo yani ambavyo Yeah, ndio na huwa nakiuza yani kile.
Ah, una kiosk. Ndio.
Ndio hicho kina yani kinanipiga tafu katika zile making za yani zangu mwenyewe.
Ndio.
Yeah, alizokuwa ananipa nyuma yani hela za matumizi kwa na make. Hizo ambazo ndo
Na maiki nilikuwa naomba kidogo uweke mdomoni ili
hizo nilikuwa nafanya yani hivyo. Zile ndo pesa zilizokuwa zinanisaidia. Sasa leo yani anarudi anasikiza maneno ya watu, anakuja kunichafua mimi hapa.
Ah, kwani huyo alivyokuchukua nyumbani leo kwamba mje hapa alikwambia mnaenda wapi? Alikwambia mnakuja maabara ya mahusiano?
Kiukweli kwanza nilikuwa nipo tu nyumbani leo. Nilikuwa nipo siko poa. Akanilazimisha akasema kuna sehemu tunatakiwa tuende.
Ndio.
Nimemuuliza tunaenda wapi? Hajaninyosha maelezo. Akasema twende nitakwambia mbele. Lakini tumetembea, mwisho wa siku nimekuta tunafika hapa. Hakuniambia ni wapi tunaenda mpaka tunafika hapa.
Mimi unanijua?
No, sikujui.
Unijui?
Yeah.
Ehe. Dada yangu wewe ni rafiki mzuri. Sasa mimi nataka nitengeneze urafiki na wewe kwanza. Umeona? Nataka nikuulize baadhi ya maswali kama hutojali.
Naongea ukweli kabisa.
Unampenda huyu mpenzi wako?
Ndio nampenda.
Na ni kweli amekutoa kijijini Bukoba akakuleta Dar es Salaam?
Yeah, ni kweli anachokiongea.
Na anatambulika kwenu vizuri, yani vizuri kabisa kisheria.
Ndio anatambulika. Kasoro tu kwamba bado ndoa.
Bado ndoa.
Yeah.
Barua nini ametoa kujitambulisha?
Kila kitu yani kamaliza, ila kasoro ndoa ndo bado.
Haya yote anayoyasema yana ukweli wowote? Labda ni kweli unayafanya? Maana tusije tukafika mbali kumbe tunaweza tukamaliza hapa hapa.
Hayana ukweli wowote kakaangu. Kama nilivyokuambia.
Blaza, tulia, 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 tulia. Tulia, namuuliza mimi. Ukiwa una interfere hivyo unaharibu brother. Umeona? Dada, endelea kuongea.
Hayana ukweli wowote kama nilivyokuambia. Huyo ndo kama hivyo, akiondoka ndani ya miezi 5 hajarudi. Hanitumii pesa ya matumizi. Na ndo hivi akirudi kusikiliza maneno ya watu.
Kwa hiyo ni mtu wa kusikiza.
Na leo ndo anakuja kunichafua hapa. Kama ni kweli, kwa nini kuna hivyo uliniwahi kuniuliza lini wewe? Hajawahi kuniuliza chochote.
Kaka, kaka, sikia.
Hamna chochote alichowahi kuniuliza.
Kaka, mimi nimemuuliza mara kibao naona
Ah, ngoja kwanza blaza, ngoja. Sikia. Sikia dada, ngoja.
anijia juu.
Sikia, naona umepandisha hasira sana. Tuliza kwanza hasira yako. Hebu tuliza kwanza hasira yako. Chukua mic brother, chukua mic. Dada, tuliza hasira yako. Tuliza hasira. Tuliza hasira. Tuliza hasira. Sijui umenipata, tuliza hasira. Brother, kuna kitu ulikuwa nakiongea hapa.
Naam kaka. Yeah.
Ongea.
Kaka, nimemuuliza, nishamuuliza mara kibao. Umeelewa? Zaidi hata mara 5 namuuliza, mke wangu mbona kuna hichi 1 2 1 2 3 1 sikielewi. Lakini ananijia juu. Unaelewa? Yaani hapo ndani, yaani ni sana ndani kama haionekani mwanaume nani. Unaelewa? Ananijia juu. Umeelewa? Ambacho natakiwa ajue mimi ni mule ni mwanaume wa familia, mume wa familia, ni mume wake, inabidi aniheshimu. Unaelewa? Aniheshimu kwa kila kitu. Unajua? Kwa hiyo anaanza kunijia juu, umeelewa? Na kitu mimi ninachoambia, kuna watu wangu wa karibu na watu ambao naheshimiana nao, mimi siwezi kudanganya, mimi sio wao, sio machizi waanze kumsingizia bila sababu, umeelewa? Na mimi sio chizi mpaka nije hapa. Na mimi sio kwamba sina akili, umeelewa? Mimi naongea in fact kabisa najua, umeelewa? Nataka mimi ambacho niko hapa na nahitaji ni uthibitisho tu basi. Hamna kingine.
Yeah, kwanza kitu kingine ambacho dada amedai kwamba wewe umpi huduma. Alafu
Huduma gani? Kila mtu na kila kitu nampa bro.
Wewe.
sawa, kwa mwezi labda unamtumiaga shilingi ngapi?
Always kama 250,000.
Kwa mwezi.
Wewe mbona kwa muongo hivyo?
Ah, tulia dada, dada tulia, tulia, tulia dadangu, tulia.
Bro, sikia nikwambie.
Na kweli uwaga umesema uwaga unaondoka kama miezi miwili, mwezi mmoja nusu unarudi.
Ndio anadanganya, anadanganya kwa sababu anajua mambo yake anayofanya, anadanganya bro.
Mbona dada anasema muda mwingine unafika miezi minne hadi mitano?
Anadanganya, nakwambia ukweli.
Kaka.
Mimi hajawahi kuzidi miezi 2.
Unajua anaongopa eh?
Sielewa.
Anaongopa ndani ya yani miezi 5 hayupo hapa. Yaani hayupo nyumbani. Ananiambia yupo kazini. Hatumi hiyo 200,000 anaiongea ni uongo. Ana yani hapa anaongea tu kujisafisha, lakini ni uongo.
Bro,
Hamna pesa yoyote anayonitumia.
Sawa sawa.
Yaani unakuta ndani ya hiyo miezi 5 labda atanitumia kwa mwezi mmoja 50,000. Hiyo 50,000 ndo basi tena mpaka atakavyorudi tena. Lakini anajitetea ananitumia 200,000. 200,000 zipi? Una ushahidi wewe unanitumia hela?
Bro, sikia, nakupa fact moja. Muulize kama kuna kitu chochote ambacho hajawahi kupewa.
Kuna kitu ambacho umewahi kukosa, labda chakula, maradhi, mavazi.
Muulize. Hakuna hata kitu kimoja, kila kitu nampa. Wazazi wake hata hapo kwa piga simu wazazi wake wanakwambia.
Na ni kweli kweli anatoa support. Kuwa tu mkweli dada, usiongee ili mradi kubalance story.
Anajua, anaficha, anajua.
Ongea tu Ni kweli anasaidia.
Sijui, labda anasaidia wazazi, lakini mimi nyumbani huwa anisaidie.
Kwa maana yake wazazi wako hawakuambii wewe kwamba labda yeye anawasupport.
No, yani hivyo sawa, mamangu anaweza kanipigia kwamba
Ajikanyaga. Mwambie aongee ukweli, ajikanyaga hapa saizi. Mwambie aongee ukweli.
Sasa sikia brother, sikia, mpatie mic dada. Sikia. Alafu yani hatutaki kuwa hasira, hili jambo bwana linaisha taratibu, tunapata ukweli. Dada, una ujauzito wa miezi 2, si ndio?
Ndio.
Mike, weka tu karibu na mdomo Mike. Una ujauzito wa miezi 2?
Ndio.
Ujauzito ni wa nani?
Wa kwake.
Wa kwake.
Ndio.
Hilo swala sina uhakika nalo kabisa.
Hilo swala la ujauzito huna uhakika nalo.
Kwa hiyo huna uhakika nalo, unataka useme hii mimba ya nani?
Mthibitishie kwamba ni yake, mthibitishie.
Unataka useme hii mimba ya nani?
Hiyo sina uhakika nalo kabisa.
Kaka, mimi nimekwambia mwanaume ambaye ni naye ni yeye. Tuna yeye ndo ninayefanya naye kila kitu. Ujauzito nataka sema wa nani?
Basi tusiwe
Kaka,
Ndio.
Mimi na uthibitisho kabisa.
Mpe mpe mic. Mpe mic sawa. Mpe mic ataonyesha.
Kaka, umesikia?
Una uthibitisho gani kaka?
Umesikia kaka? Na uthibitisho kabisa. Nishakamata message zake.
Ana chati?
Ana chat na wanaume.
Wanaume.
Umeelewa? Ubishe.
Kwenye simu yake.
Sina wanaume
zaidi ya wanaume watatu.
Wanaume watatu.
Kaka, nakwambiaje, nimekuta SMS wa chat. Na usio kama status hiyo kama ni BFF si na nini, labda tu ni kawaida urafiki na nini, hapana. Chatting za mapenzi, si unajua?
Na uliziona kwa macho yako.
Na niliziona kwa macho yangu, na nilichokifanya nilijua nabisha. Hapa sasa hivi anadanganya.
Sina.
Umeelewa? Anadanganya. Umeelewa?
Simu yake basi tuangalie
Sawa. simu yake inaweza kuwa clean,
Simu yangu
Ngoja dada, ngoja.
Simu yake inaweza kuwa clean. Lakini uthibitisho kabisa mimi huyu, ngoja nikupe hii hapa moja. Kuna siku, umeelewa? Niko nyumbani, nimerudi nyumbani mishe zangu na nini, nimerudi. Umeelewa? Nimekaa pale, akawa ameenda kuoga, umeelewa? Mimi password yake naijua ya simu, si unajua? Nikawa nimefungua nikasema ngoja nikague kague. Unaelewa? Kwa kagua nikakutana na hizo SMS. Sikuweza kumwambia kwa muda huo kwa sababu najua atabisha. Sikutaka ugomvi kwa sababu nilikuwa nimechoka na kazi na nini, nihitaji kupumzika, unaelewa? Nikakagua.
Yeye alikuwa amelala.
Ndio.
Ndio.
Baada hapo, kwa sababu alienda kuoga, akatoka, akaja kalala. Unaelewa? Mimi nikaamini nikawa nimefunga kama nimelala, lakini nikaanza kukagua simu.
Simu yake.
Simu yake.
Hii hapa.
Eh, hii hapa. Unaelewa? Nilichofanya nikasemaje, mimi namjua ni mbishi. Unaelewa? Mbishi atakataa tu. Nilichokifanya hizo SMS nikajitumia mimi, umeelewa? Baada ya kujitumia mimi, kesho yake nimeenda kuzitoa copy na nimezinanili kwenye kazi print kwenye karatasi.
Ukaziprint message za yeye na mapenzi wake
na wale mawala wake anaongeaga nao kwenye simu.
Kwa hiyo yani ulivyoziona kwenye simu yake ukazi screenshot, ukajitumia, ukaenda kuprint.
Screenshot Nikaenda kuprint.
Lete print, lete hizo print.
Na kama anabisha aseme, na kama anabisha aseme.
Lete hizo print.
Kama anabisha useme.
Ni kweli, dada, ni kweli.
Kaka, Kaka, tulia.
Una message hizo?
Kaka, tulia. Sasa nabisha. Kama anabisha,
No evidence, no right to speak. Toa uthibitisho.
Kaka, tulia.
Dada, kabla hajatoa uthibitisho. Ni kweli?
Kaka, hizi hapa. SMS hizi hapa kaka, kaka hizi hapa.
SMS zote ni hizi.
Hizi hapo angalia.
Brother, ulienda kuziprint kabisa.
I'm serious brother, na kwa hicho tunachokiongea.
Sasa kwa nini uliamua kuziprint?
Nauma bro. Mimi napambana kwa ajili yake afa analeta ujinga.
Kwa nini uliamua kuziprint?
Kwa sababu mimi namjua. Before nishaongea naye. Akanibishia. Umeelewa? Akanibishia.
Bwana mtazamaji, Bwana mtazamaji, jamaa ame screenshot maongezi kati ya mpenzi wake na wanaume wengine, alafu ameprint.
Akanibishia.
Kwa hiyo uliamua kwenye simu yako screenshot zenyewe uzifute.
Nazo hadi kwenye simu nikwambia.
Sasa
nazo hizi hapa mimi screenshot. Nika print. Kwa sababu namjua ni mbishi, atabisha. Si unajua?
Dada, hii namba hapa hamna namba, kuna jina imeseviwa. Sasa mbona imeseviwa hivi muuza mkaa?
Haya, muuza mkaa huo.
Dada huyu muuza Huyu muuza mkaa ni nani?
Wanachati kimapenzi muuza mkaa, bro. Like serious.
Labda kwa kabla sijasoma, ngoja niweke pembeni. Ngoja niweke pembeni. Tuongee mimi na wewe. Nishakwambia umekuwa rafiki yangu. Huyu muuza mkaa ni nani? Wewe niambie tu kweli. Mpe mic brother.
Naongea ukweli, aongee ukweli hapa, ajifanya nani kugovya govya.
Anaweza kaongea ukweli.
Hamna lolote. Aongee ukweli hapa.
Mpe mic. Naona anaweza akaongea kweli kabla hata hatujasoma. Dada, kabla hatujasoma hizi chatting zako sijui na huyo mwanaume. Hizi ni zote au baadhi tu?
Yaani hizo ni baadhi kwa sababu sikuchukua zote.
Au kuweza ku screenshot zote.
Kwa sababu wao naona wamechat. Kwa hivyo wao wanazichat. Wamechat toka muda mrefu.
Ah, maongezi ni ya muda mrefu.
Maongezi ya muda mrefu.
Kwa hiyo uli screenshot baadhi.
Jana, juzi, lini. Hapana, ni miezi na kadhaa. Huenda na wasiwasi, huenda nikiwa nikiondoka au nikirudi, umeelewa? Anazificha.
Ah,
Umeelewa? Mimi sizioni.
Anazihide.
Umeelewa? Sasa hiyo nimescreenshot nikaziprint. Kwa sababu najua atakataa.
Eh bana, Eh bana, jamaa ana baadhi ya message za mpenzi wake ambazo aliscreenshot baadaye akaenda akaziprint na print zake ni hizi hapa za hizo message.
Aongee ukweli.
Ila mimi nikiwa kama laboratory technician, mtaalamu wa maabara hii, kabla sijasoma hizi chatting, nakupa nafasi kwanza dada yangu. Kuwa tu mkweli. Kama kuna chochote basi tusikisue, yani kisitupotezee muda sana hapa.
Ah, ukweli.
Tuendelee na majukumu mengine.
Tunapambana huko, tunahangaika huko, tunafamilia watu.
Ni kweli? Ni kweli kwamba ulikuwa na chat na wanaume wengine?